Kweli sasa uko wazi, sio siri tena. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza kiundani zaidi kuhusu Diamond Platnumz na yeye. Tunafahamu Diamond Platnumz ashampa dili Mwijaku kupitia Wasafi Beti. Sasa hapa nitakuja kukusomea ujumbe ambao ameuandika hapa Mwijaku, lakini pia nitakuja kupiga story na comment ambazo mashabiki wameziweka hapa. Kwanza kabisa Mwijaku amehashtag kwa kusema ukweli, akaendelea hivi: siwezi kupinga ukweli, safari yangu ya kwanza Qatar World Cup na malipo yake ndiyo yalinifanya ninunue eneo na kuanza safari yangu ya kujenga kasri langu, ndoto yangu. Ukweli usemwe, ulinipa riziki kupitia kampuni yako nami nikaitumia vizuri. Sitaki kuwa mchoyo wa kushukuru. Nakumbuka tulikuwa Katari, uliniambia kuwa pambana wakati wako huu DC, nami nikaichukua hiyo kauli. Tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024 nimekamilisha ndoto yangu kupitia kampuni yako. Ilinipa mkataba zaidi ya miaka miwili na malipo ya kila mwezi, na nikatumia kama sehemu ya uwekezaji kwangu. Nasema asante Mwambino Diamond Platnumz. Sitaki kuja kusubiri ukifa au nikifa ndo yasemwe haya. Ulinifaa wakati wa shida na wakati wa mahitaji muhimu. Asante kwa Don Fumbwe. Nakumbuka mzigo ulionipa Magomeni usiku wa saa 2 baada ya kupokea simu toka kwa Mwambino, ndio ulizaa uwekezaji huu. Asante kwako kwa kuwa hukunizungusha kunikabidhi haki yangu. Nimshukuru pia mama mzazi wa Mwambino, Mama Dangote, ulinipa ushirikiano mkubwa pale Qatar na kuniambia fanya kazi usaidie familia yako na acha chuki binafsi. Nikakwambia simchukii Mwambino but ni kuchangamsha mitandao yetu. Asante kwa kunielewa mama yangu. Haya mengine ya mitandaoni ni sehemu zetu za kunogesha game na kuhakikisha tunapambana kukuza burudani. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa fikra za kuwasaidia wengine kwa kuwapa kazi na kuwapa usia wa kutumia vizuri wanavyovipata. Asante kwa hili Mwambino. Mungu akubariki wewe na kizazi chako. Sema na mimi na kushauri, oa mkubwa, wakati wako huu, muoe Zuchu. Official Zuchu hapo akamtagi na akasema ana upepo wako. Sasa unaona kile ambacho amekizungumza hapa Mwijaku ni dhahiri kabisa. Diamond Platnumz amechangia mchango mkubwa sana kwa Mwijaku kuhakikisha anafanikisha hili la ujenzi wa jumba lake hilo ambalo amelizindua juzi tu hapo kupitia kwenye mitandao huko, lakini pia tuliona ni siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo limekuwa ni jambo kubwa sana hili kwake. Lakini pia hapa kuna comment za watu mbalimbali, comment zaidi ya watu 1000 wamekuja kucomment hapa. Huyu anasema mashallah, pongezi zaidi kwako, Mwenyezi Mungu akujalie usipungukiwe, amina, ufanikiwe mpaka ushangae. Mwijaku. Huyo ni Liama Ali, mwigizaji huyo. Mwijaku kaja kumjibu hapa kwa emoji nyingi sana. Huyo anasema ya Diamond anawapa kula wengi, hata game ya bongo kimuziki inakuwa kubwa na challenge kwa ajili ya huyu jamaa Diamond. Wengine wanashindanishwa naye ndo wanapata pesa, ila ukweli ni kwamba nyota yake ni ya moto, ni sawa na enzi za Kanumba. Wengi walionekana wapo vizuri kushindwa nishwa naye, kumbe walikuwa wanatembelea jina la mtu. Leo hii hawapo tena. Ko jifunze kuwapa sifa watu muhimu angali wapo hai. Hongera sana Mwijaku. Unaona watu wengi wamekuja kumpongeza. Huyu anasema hongera sana Diamond Platnumz, kwani Mwijaku umempa nafasi kubwa sana. Huyu anasema safi hii Mwijaku. Huyu anasema hili ndio jambo la msingi, shukuru mtu akiwa yuko hai. So ukicheki watu wengi ni kama wanampongeza Mwijaku, lakini pia wanaungana naye kwa hiki ambacho amefanya kwa Diamond Platnumz. Sasa kisasa zaidi.